Timu ya taifa ya Kenya chini ya Benni McCarthy, kikosi kimetajwa tayari, wachezaji wa ndani, maanake CHAN ni wachezaji wa ndani.
Naam. Naam. Ndio.
Timu ya taifa ya Kenya chini ya kocha Benni McCarthy ameita kikosi. Unazungumziaje Benni McCarthy kwa kwanza na yeye?
Ndio.
Ya.
Actually ni coach moja. Wajua hizi ndio vitu lazima tukubali. Ni mtu alitoka South Africa. Unaona? Na alikuwa ni player already, yani wa kuonekana. Ameonyesha performance yake as a player. Then ameenda amecheza timu kubwa kama Manchester. Unaona? Ambapo amepitia makochi wa maana, training za maana. Unaona? Amekutana na wachezaji wa kila aina as a player. Then amekuja akacoach tena. Unaona? Timu kama hiyo. So unaona technically ni mtu ana ile professionalism kabisa kuanzia uchezaji wake mpaka katika ucoaching wake. Unaona? Unaona? So huyo anatuletea kitu mpya kabisa. Because ukiangalia hata wale makochi wengine wengi wamekuja hapa hawana historia ya uchezaji mkubwa.
Wengi hawajacheza.
Yani makochi kwa wampenda ball ama amehusikana na ball hajafikia kiwango kama huyu. So huyu ana respect hata wachezaji vile wanamwangalia tofauti. Because hataki kuonesha clip zake as a player, magoli vile alikuwa anafunga, vile anacheza, anakumotivate. So hataki kuambia kitu, unajua anakuambia from experience. Unaona? Unaona, na hata unaona hao makocha wengi wana succeed, ni wale watu wamecheza ma national team. Unaona? So hata kizungumza nao wachezaji wa kisasa wanakuwa huyu jamaa alicheza time fulani, alifika level fulani. So watu kama kina Guardiola ni watu walikuwa wanasikika kama player. Unaona? Sasa being a coach utakosaje kumsikiza? Unaona? So naturally tuna matumaini makubwa sana. Unaona? Apate ile kwa. And then pia hii kitu ya local players ni motivation moja kubwa sana kwa wachezaji. So wachezaji naturally watajitolea ile mbaya because hii ndio opportunity yao ya kuonekana dunia nzima. Opportunity yao pia kupata chances za kwenda klabu kubwa kubwa za Afrika na even in Europe. Unaona? Because football is money. Football sasa itaonekana the way imekuwa covered everywhere. So weza imagine. So I believe under coach Benni McCarthy plus wachezaji ile moral wako nayo plus playing at home, kila mtu anatafuta hiyo opportunity. Hii kitu lazima ibaki.
Lazima ibaki.
Lazima ibaki.
Ya, namuona Mohamed Bajaber yupo, yule kiungo mshambuliaji umemwona huyo, anakaa Mwarabu hivi.
Yes. Ndio. Hatujui kama tarika in time.
Nasikia anaenda sasa Simba akitokea Police FC.
Police, yes.
Kuna kina Faruk Shikalo, wakina Byron makipa, wakina Davis Sakari, nazungumzia kina Alpha Onyango yule kiungo mshambuliaji kwa faida ya Gor Mahia.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yule
Wapo wakina Masudi Juma. Ni kikosi ambacho naamini
kikosi cha maana. Actually mimi nakwambia kwa upande wa wachezaji Kenya hatujalaka. Unaona? Me I believe talent imejaa Kenya because hata ukienda kwa kijiji gani iko player moja utamuona. Because unajua football ya Kenya yapendwa kila pahali. Katikati ya mabarabara watu wanacheza, katikati ya manyumba watu wanacheza because wanapenda ile ball. So kuna skills zinajidevelop pale bila coaching. Because wewe ushazoea ka small area, hapo ndo mnacheza. So naturally passing, dribbling skills zako zitakuwa ziko high. So ukija ukipata team already ile basic umeipata ya kimtaani. Unaona? So wachezaji wengi, because hao wachezaji hapa academy zote sikudanganye, very few academy zinajenga wachezaji. 90% za academy za pesa. Unaona? Mtu uko pale unajaribu ku coach kwa sababu wewe una jina kubwa. So watu wanakuja wanalipa 2000, 3000, 5000, 20,000. Unaona? Una coach kila aina mchezaji uko pale. Unaona? So apart from academy za kimtaa, because hizo hakuna mtu analipwa, wewe ndio unazigharamia, na hapo ndio wachezaji hutoka. Because pale inakuwa ni talent tupu, lakini kwa zile za kulipwa ni mtu na pesa zake ndio iko pale. So unaweza kuta katika hiyo academy nzima one or two players naturally ni wazuri, unaona, lakini wengine ni watu tu hivi hivi, unaona, wako pale, unaona. So hizo si academy zimeamini professionalism, unaona. So ni hata zinatakiwa ziangaliwe hizi timu za mtaani ziwe encouraged so much, unaona, kuwekwa ligi zao wacheze, because hizo talent zinapotea. Because wewe unaambie kama sasa let's say tukizungumza juu ya Malindi, unaona, na talent za youth, unaona, huyu youth ataenda wapi? Timu zile ziko national regional ni maybe tatu, unaona, team division 1 moja, unaona, division 2 moja, division 1 moja, hakuna tena ingine. So hao wachezaji wote wataenda wapi?
Unaona? So mpaka to make sure tuna develop wachezaji ili hao wawe feeder. Unaona? Na kabla hujafika kule, hao watoto watapata exposure wapi? Because hata mimi kuchukua mtoto kama huyu uje kwa timu yangu, nitakuwa naogopa. Naona huyu ana exposure ana nini, akija hapa despite ni mzuri ana talent, lakini hataweza kufanya nini? Kucheza vile mimi nataka. Unaona? Sasa inabidi kuchukua player wa timu nyingine. Unaona? Lakini hii timu ikiwa inacheza ligi under 15, inacheza ligi under 17, wanacheza ligi zao. So ni easy huyu ashapata exposure because akiwa under 15 amecheza game labda 30. Akiwa under 17 amecheza game 30. So huyu yuko tayari ana 60 competitive game amecheza. So ikiwa kweli yeye ndio ameweza, akiwa under 15 amefunga mabao 20, akiwa under 17 amefunga mabao 16. Sinaona? So naturally nikimchukua Division 1 ni mtu atanifanyia kazi. Sinaona ile confidence itakuja kuchukua player kama huyo. So lazima tuone hizi system. Sinaona kama sasa walizizungumza, lakini mimi sijaona any kitu concrete. Bado hizi ma youth zinafanywa na watu binafsi. Sinaona, sijaona federation make, because hiyo ni kitu si ndogo kusema Kenya nzima iwe na hizi sub county league ziwe za under 15 na 17. Inataka pesa, inataka kweli kampuni jitokeze kusponsor, because kuna marefari, kuna maviwanja, kuna mateams transport, kuna vitu mingi zile zinatakiwa. So sometimes hawa wanazungumza vitu tu, sinaona ona, lakini ni kitu ambayo hujaona program yenyewe vile inakuwa, because hizo zote ni pesa. Huwezi kuwa na hizo under 13, under 15, under 17, under 20, under 23 national team. Sinaona zinatakiwa, ni gharama.
Ni gharama.
Sinaona, so sometimes lazima waangalie, tunaanza na kitu moja, sinaona, Amazon moja pilot program, tuone itazaa nini. Sinaona eh? Ona, tusijitilie kitu and then kesho kutwa imekufa.
Uzoefu ulionao bila shaka katika management ya football.
No.
Sasa tunaingia CHAN.
No.
Kenya katika kundi gumu, wanasema group of death.
Ndio.
Morocco, DRC, Angola, Zambia na Kenya.
Zambia. Ndio.
Kazi ipo, Benni McCarthy.
Kazi ipo. Kazi ipo. Ile kusema kweli, kazi ipo. Sinaona hizo ni timu ambazo kila mwaka karibu zafika. Advantage hii wanayo kwetu ni hiyo. Because hizo timu zote zimetajwa hazipiti hati CHAN mbili zipite bila wao kuweko.
Na umebeba.
Ona, na zingine zimebeba.
DRC imebeba, Morocco imebeba.
Morocco imebeba. Sinaona? Sinaona? So unaona zina ile kickstart. Sasa sisi advantage tunayo right now, Kenyan football imeanza kuonekana. Sinaona ukiangalia youth wetu how many saizi wanacheza Europe. Sinaona eh? So kuna hiyo kitu, na ukiangalia wachezaji pia wameitwa wengi ni young na wote wako hungry, wanataka kwenda mbele. Unaona, they want to go, yani you can see in their eyes. Sinaona wanataka vitu kama hizo. Because unaona kila mtu alikuwa yuko ready. Sinaona ile jina akisikia ameitwa unamuona yes vile yuko. Sinaona? So me I believe I'm 100% with the guidance ya McCarthy, hiyo experience anakuja kuletea. Because I'm sure hata yeye anazungumza anawapata ile hope. Mimi najua watu wangapi, maagent aina ngapi na wajua. Sinaona? So mimi naweza wapeleka huku na huku na huku, wewe nionyeshe kwa kiwanja. Sinaona? So anayo njia ya kudrive hao wachezaji wa perform nzuri. Because hata mtu akimwangalia anaona. So mtu kama mimi sijacheza hata pale popote, mimi nitaambia player nitakupeleka Europe kweli? Lakini mtu kama yeye akiketi pale akiwaeleza, nani hataamini? Anashika simu anazungumza na Ferguson, anashika simu anazungumza na Wenger, anazungumza na Mourinho, anazungumza na nani?
Mourinho.
Hapo unamsikia. Maagent wote wale wanampigia masimu. Hebu kukoaje? Hebu tuangalie mtu mmoja aje trials kabla nini jafungwa, window ijafungwa. Sinaona? So hiyo ni motivation kubwa kwa watu kama wale. Unajua motivation players a very big role. Attitude. Sinaona? Mtu player za kwa ni jina kubwa. Wale wachezaji wengine wanakuja kule maybe okay, uzuri hii wote ni watu wa home. Ona? Na kila mtu anaangalia njia ya kwenda. So ni game ambayo itakuwa na, lakini sisi tuna bahati ya ushawishi mkubwa. Tunakochiwa na mtu ambaye ni very active. Sinaona eh? Ni mtu ambaye I'm sure anaweza wagaida wachezaji wakafika pale pakubwa sana.
Uzoefu alionao, juzi amekwenda kambi pale Tanzania, Karatu, ikawa amevunja kambi akarudi nyumbani. Wengi wakasema kwa nini? Mwisho akasema mazingira angeruhusu, uwanja mbovu, mwendo wa kutoka distance close to 4-3 hours kwenda na kurudi, kwa maana 1 hour 40 minutes, 1 hour 40 minutes.
Distance. Ndio. Ndio.
Akasema no, tuna tournament serious hapa mbele na huenda pengine ikatudhuru.
Ndio.
Kocha, ili unalichukuliaje? Maanake wengi walikuwa wameanza kushtumu.
Oje si ndio watu wengi, hata mimi ndio nilikuwa mmoja wao. Mimi nilikuwa number one kuona amefanya very big blunder because ingekuwa ni very big opportunity.
Ukamsulubu.
Unajua mimi niliangalia at one angle kwanza. Sinaona kabla, because nilikuwa sijapata information kamili what really happened, because hata statement yake ya kwanza alisema on technicality. Sinaona ndio wametoka. So I didn't understand technicality gani. Sinaona na wametoka huku mpaka wakafika huko. Sinaona. So mimi nilichukulia kwa upande ule mwingine, the kind of exposure, because yeye ni coach mgeni au wachezaji wengi hajawaona vizuri. Sinaona. Ona iko ingine wajua ni huyu hivi, maybe technical bench yake inamsaidia technical, wanaambia player fulani kwa timu fulani iko sawa, because saizi kwa aliwaona hao wachezaji wote. Sinaona. So iko ingine ni wazuri lakini maybe hakupata nafasi ya kuwaona. So this was a great opportunity because utacheza game tatu. Game tatu karibu hao wachezaji wote wako kambi kama ni 30, because unaona hata Tanzania hiyo Senegal wamekuja na 30 players. Ili baada ya hapo 25 watabaki, watano watafanya nini? Watarudi nyumbani. So it was a great opportunity kuona wachezaji na ku make sure decision yake, system ile ataka kutumia, how effective itamsaidia. Sinaona, because timu kama ya Tanzania wako pale nyumbani, timu kama Senegal ni champions wa last. Sinaona. So playing kwa timu kama hizo you gain something. Sinaona, very some, yani kitu moja kubwa. Lakini sasa tunaona difference ya local coach na professional coach. Sisi hapo ni mbele mbele. Sasa tulikushacheza hizo game. Sinaona? Because tunaona nini? Sisi tumezoea watoka Mombasa waenda kucheza Kisumu.
Shida shida ni sehemu ya maisha.
Na unatoka asubuhi Friday, unafika huko karibu saa 5 usiku na siku ya pili wacheza. So wajua tumepitia those kind of a thing. Sinaona, yani mpaka imekuwa mazoea. Sasa mtu kama hao wamezoea small distance, ni ndege, ni nini. So akiimagine wameenda na gari already ya kufika huko ashachoka yeye mwenyewe, asimind hajaona kitu kama hiyo. Ndio sasa ya distance za ndege. So wajua ni vitu wamezoea. So analeta ile professionalism. I'm sure hata wachezaji wengi walikuwa wanataka wacheze.
Lakini wamefunzwa kitu sasa.
Ona, lakini sasa lakini wanaelezwa jua ile. Unajua sisi vitu kama fatigue, sinaona?
Wanaambiwa hii ni national team. Hii si timu ya mtaa.
Kisha unajua ile, wacha nikwambie, ona kama sisi mambo ya chakula, ona mambo mengi tu kwa watu yaiki maanani. Mtu anakula ile kitu anataka. Kula nyama, kula chipsi, kula nini, hata siku ya game, hata half time unaweza kula kitu hapo. Mtu sambusa kipita unaweza shtukia umekula. Sinaona? Sinaona because tulikuwa hatuna hizo ma nutrition value kwa football. Sinaona? Lakini sasa washaoneshwa asubuhi unatakiwa kule hii, sijui nini kabla game 1 hour unatakiwa hivi, rest inatakiwa hivi, sinaona training fulani inatakiwa after recovery, sinaona vitu kama hizo. Hizi vitu zote sisi miaka yetu ya kwa nyuma hatujui hizo. Sinaona sisi ni ukimbie utuletee result. Sinaona hatutaki kujua tumesafiri, mimi nimecoach Tanzania, mimi nakwambia uweza imagine unatoka Dar es Salaam unaenda kucheza Kagera
Ni mwendo
28 hours.
Kagera.
28 hours unatumia kufika huko siku moja na
Da.
mnacheza.
Ni kama
Unatoka hapo game ya pili mnacheza tena tauni nyingine ambayo pia ni ya masaa kadhaa. So na because huko unacheza game mbili kwa wiki, lakini zimewekwa katikati. Aidha unacheza Saturday na Wednesday ama Sunday na Thursday. Unaona? Lakini distance zake hizo timu ziko mbalimbali. Hata iwe unaenda hiyo hiyo region, lakini Tanzania ni kubwa.
Tanzania ni kubwa.
Unaona? So because unaweza kuwa ni kama hiyo ni region moja, umeenda kucheza Kisumu na ya pili unakuja kucheza Nairobi. Unaona? Because hizo region zao vile kubwa. So wao unaona ati hiyo away ni rahisi because wacheza game moja kule na kule. Sisi tumezoea hapo wacheza Kisumu na Kakamega. Difference ni kidogo, unaona?
40 minutes.
Unaona? So ona vitu kama hizo.
Ama umerudi Nakuru.
So Tanzania mimi mwaka ya kwanza ndio unaona, mimi nakwambia, wacha nikwambie, unaona makocha wa Kenya vile wamepata tabu kusucceed Tanzania kwa sababu ya hiyo distance, hakuna kitu kingine.
Pata tabu.
Because how do you recover the players? Unaona? Sasa hizi coaching zinatusaidia na hiyo mwelekeo. Unaona, player anataka kurecover vipi? Anatakiwa nini? Unaona? Because hizo vitu zote hata by the time unapata hiyo A, unaona hiyo certificate ya A, hizi vitu zote zinafundishwa hapo. Unaona, recovery ya player, time, training ya player, Between hii training na hii training anatakiwa recover vipi, rest aina gani, unaona?
Rest.
So hizo vitu zote ndio watu kama hao wanakuja nazo, ndio nakwambia, na that's my take. Unaona, hizi timu zote za mayouth zipewe au maplayer wamecheza internationally. Unaona, because anajua hizo vitu, amefundishwa, ameziona. Unaona, so ataingiza ile professionalism yetu kwa watoto. Unaona, wagrow nazo. Mimi hata ningepewa, mimi nitawapeleka hiyo ya mtatu. Twende tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Mimi leo hata nikiwa pale nitaweka mtu ile najua wazi ataifanya hiyo kazi. Mimi nitakuwa pale kama experience yangu, knowledge yangu, contact zangu na kiti pale, lakini makocha wangu lazima wawe wanafika certain level. So hiyo ndio Kenya pia itatusaidia, unaona, ku make sure hao watoto wanakuja na hiyo upbringing. Unaona, kama sasa huyu national coach ana hiyo akili, national coach wa youth team hana hiyo akili. So ukija kutokea hiyo kitu wanakuwa sona contrast. Unaona, so inatakiwa hiyo mzima, unaona, technical bench mzima iwe na akili karibu moja. Unaona, wachezaji wanajua, inakuwa ni kama sasa hata akifika national team anaona ni kitu cha ni rahisi kuadapt because ameifanya akiwa under 23, ameifanya akiwa under 20, ameifanya akiwa under 17. Unaona, so such kind of a thing. And then mimi pia nilikuwa nikifikiria pia ni vigumu, ni vizuri au ma head coach ndio wawe ma assistant coach huko mbele mbele, so kuna ile continuity
Muhimu sana unapotaja McCarthy, kusema la kweli ni experience.
kabisa.
Pale Cape Town amekuwepo Amazulu, amekuwepo, ameenda nje, amecheza mpaka Orlando Pirates pale nyumbani baada ya kutoka Ulaya.
Ndio,
West Ham United amechezea Blackburn Rovers, amechezea Ajax, amechezea FC Porto 203 mpaka 206, umeona akibeba UEFA Champions League chini ya nani, kocha Mourinho, ameingia Celta Vigo.
kabisa. Mourinho
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepambana hata katika vilabu viwango vya kimataifa kwa faida ya timu ya taifa Bafana Bafana, World Cup amepambana.
kabisa kabisa kabisa,
Kwa hiyo na alikuwa anafunga mabao, kwa hiyo kile ambacho atawaeleza itakuwa na chachu.
na very valid.
Kwa hiyo ujumbe wako sasa kwa kumalizia, kwa faida ya mashabiki kuelekea
Na mimi bwana, ningetaka washabiki wajitokeze. Wajua bana, hii namba 13 ni muhimu sana kwa namba 12, namba 13, whatever hao yani mafans wana drive wachezaji sana. Unaona, playing at home na mafans wawe nyuma yenu, because mimi nimeona physically nikiwa hiyo Gor Mahia FC. Gor Mahia hizo namba FC tumecheza nazo, ukiwa player, ukiwa coach, unaona umewafunga kama 1-0, dakika 10 imebaki, wamekomboa 100% hiyo game imeshalose. Ona, baki mafans wanawakujia juu, wanawasupport, wanaamka, wanakuwa na energy nyingine tofauti kabisa. Ile walikuwa wameonekana wamechoka choka, yote inaonekana imepotea. Unaona? So mafans wana play a very big role, especially kwa tournament kubwa kama hii. Unaona? So tungeomba yani watu wajitahidi. Unaona? Game za Kenya bana, usio na kanafasi hata kadogo kanabaki. Unaona? Wajitolee kabisa. Because mimi na believe 100% wachezaji watagive 200%. Because kila mtu anajua nini atapata after that tournament. Na kuwa na coach kama McCarthy, mtu amecheza hizo timu zote, unaona, anajua watu wapi. So I'm sure ni big motivation kwa wale wachezaji wako sure nikimfurahisha coach, I'm sure hata mimi nitakuja kwenda nje.
Nikushukuru sana coach Rishadi Shedu, mchezaji wa zamani kwa faida ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, kocha vilabu vingi pamoja na timu ya taifa, tukisemezana naye kupitia Habari 254 Fresh Podcast pamoja na Bonga Tube Media katika mchakato mzima kuweza kuelewa mengi kuhusiana na CHAN na michezo kwa ujumla wake, hususan mchezo wa mpira wa miguu.
Naam.
Niite Bonga Boli, Michael Were Mhosia. Hadi wakati mwingine, remember to subscribe.